Wewe unajipa raha ya aina gani?
Najipa raha kwanza ndani ya Yesu, maana ninajua siwezi lolote pasipo yeye, siwezi kujipa raha, in fact ni yeye ananipa raha. Kwa hivyo ndani ya Yesu, Biblia inasema anatupatia amani ambayo inapita fahamu ya wanadamu. Kwa hivyo nafikiri ndani ya Yesu, ingawa mambo huja tofauti, lakini kuna ile amani ambayo Mungu huleta ndani ya moyo. Na mimi naweza sema hiyo ndio imenisababisha labda nionekane mdogo nilivyo.
Magumu gani umeshapitia yani katika maisha yako, labda ungependa pia watazamaji wayaone, wayasikie na waweze kujua pia mtu ana uwezo wa kuyapita hayo na mambo yakakuwa mazuri tu.
Ni mengi, ni mengi tu. Na naweza anza na kusema hivi, kila kiwango cha maisha huja na changamoto tofauti tofauti.
Okay.
Na vile nilivyotangulia kusema, kwa kukua kwetu kuna mambo tulipitia. Na mojawapo ni mama kuchukuliwa tukiwa wadogo. Na wajua mtoto anapokosa mama, nafikiri unaelewa, hata mtazamaji ananielewa. Mtoto anapokosa mama kuna mambo tofauti ambayo hupitia, na yale ndio nilipitia. Na kihuduma niseme, mwanzo wa uimbaji ulikuwa mgumu. Yaani mwanzo wa mimi kusimama kutokea kama mimi sasa kivyangu ilikuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa sina ule ujasiri, nilikuwa na uoga, nilikuwa najilinganisha na wengine, naona kwamba siwezi kuimba kama fulani. Na pia kuna zile sauti zilikuwa zatoka nje, karibu tu na marafiki labda wale hawakuamini unaweza fanya hivyo, unaweza imba. Kwa hivyo nikapitia changamoto za kuwa kufishwa moyo na mimi mwenyewe pia kujifisha moyo. Lakini nilipogundua kwamba siwezi kufanya chochote kwa nguvu zangu, kwamba Mungu ambaye ameniita akanipa hiki kipawa ndiye atanipa nguvu za kukitumia, basi nikagundua lazima niombe, lazima nimwambie Mungu anitumie. Na hivyo ndivyo niliweza kuyashinda ama kushinda zile changamoto zote.
Aha.
Na pia niseme mahali nimefika sasa, pia kuna changamoto tu, sababu kuna matarajio mengi. Yaani watu wana matarajio mengi kutoka kwangu. Sasa hivi watu wanangoja ni wimbo gani Gloria atatoa. Kwa hivyo lazima pia niombe sana Mungu anipe nyimbo. Ninapotembea kule nje, kuna watu nakutana nao wananipokelea tofauti, labda sababu wameniona kwa runinga, wengine wamesikia muziki wangu. Kwa hivyo lazima pia ni kuwe kwa hekima vile nitakavyo kumbana na hali kama hizo.
Na sijui kama kuna mtu labda alikushika mkono akakuweka pale ulipo, ama kuna njia zile ambazo ulipitia ndio ukaweza kufanikiwa.
Aha. Ndio, kuna watu walionishika mkono haswa, labda ile kanisa niliyokuwa wakati nilianza, kuna watu walinilea.
Okay.
Wakati nilianza kuimba, kanisa niliyokuwa kulikuwa na band ambao walikuwa wanacheza sana live music. Na kwa hivyo mimi kujiunga na hiyo band nikajifunza mambo mengi tu, mambo mengi sana, vile ya kuimba on key na beat na nini na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna watu waliokuwa pale wakanishika mkono na wakanifunza mambo huwa hivi na hivi. Na kwa sasa naweza kusema mimi kando tu na kurekodi nyimbo pia hupenda sana kuimba live. Napenda.
Aha, kwa hivyo unaweza kutumia vyombo tu moja kwa moja.
Ehe. Naweza tumia vyombo tu vizuri.
Aha. Okay.
Aha.
Na ukweli ni kwamba wasanii wa Injili pia mmekuwa mkionekana kwa njia tofauti. Ni binadamu, sawa, mnaweza kosea, mnaweza fanya. Ni vizuri watu kuwakemea wakati mnapokosea.
Kweli? Kama ni vizuri watu kutukemea?
Kuwakemea ama kuwaona kama mmeasi ama ni vipi?
Hakuna ubaya na kukemea. Kila naweza kusema ni hata wewe Peter, unapokuja kunikemea, Gloria umefanya hivi na hivi, ni nini iko ndani mwako? Labda unanikemea kwa kunikejeli, kuniambia nyinyi wa Kristo mnasemaga na hamfanyagi. Ona. Kwa hivyo labda kuna yale mawazo yako ndani mwako hata wakati unakuja kunikosoa. Lakini kama wazo lako la kuja kunikosoa ni kunirekebisha na kunisaidia, basi hiyo ni sawa. Kwa hivyo naweza kusema kwamba hakuna kosa na kukosoa kosa. Wasikia, hakuna kosa na kukosoa kosa, na ni vizuri tuwe na ile mawazo mazuri wakati ambapo unamkosoa yule ambaye unaona hajaenda kwa njia sawa.
Mziki wa Injili ni kazi, ni huduma ama ni biashara?
Ni kazi, Ni huduma.
Huduma ama ni biashara?
Wacha nikujibu kivyangu mimi, maana wajua watu hufanya mambo tofauti na nia tofauti.
Aha, kivyako. Aha.
Kwangu mziki la kwanza ni huduma, maana ni mwito ambapo najua sina shaka na ninaweza hata kukuambia yani nina uhakika kwamba Mungu ameniita. Kwa hivyo kwangu ya kwanza ni huduma. Alafu ya pili usema huduma na
Huduma, kazi ama biashara?
kazi. Aha. Pili ni kazi, sababu hakuna kazi nyingine ambayo ninafanya. Nikitoka asubuhi kwa nyumba yangu, mambo naenda kushughulikia ni muziki, kihuduma, naenda kushughulikia huduma. Yani mambo mengi ninayofanya yanahusu huduma. Kwa hivyo mimi kwangu muziki ni huduma, muziki ni kazi. Na nikisema muziki ni kazi, namaanisha kwamba ndio inanipa chakula mezani, ndio inanivisha, ndio inanilipia nyumba.
Kwa hivyo ni biashara pa.
Amna. Sisemi, unajua, acha nikwambie. Ngoja nikwambie. Unajua tukisema biashara kabisa kuna wazo linakuja kwa mawazo ya kila mmoja.
Kwa mtu. Aha.
Biashara, wajua. Lakini ningependa kusema namna hii. Mwanamuziki yoyote ambaye anafanya muziki, wakati anatarajia ule muziki umlishe, umvishe, umlipie bili zote, haimaanishi haswa ni biashara. Na alafu pia niseme namna hii, wakati ninachukua muziki wangu naenda kuuza, ninauza nipate pesa, si ndio? Kwa hivyo kama ni biashara, kama mtu anaichukulia ni biashara, basi wacha ichukulie ni biashara, kwa sababu nauza nipate pesa, ni biashara, sawa.
Kujikimu, maisha yaendelee.
Kujikimu, waona. Lakini pia nia ya kwanza ni huduma, alafu ni kazi. Na kupitia kwa ile kazi pia kuna biashara hapo ya kuuza hizo masidi na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni biashara, lakini lazima tuwe makini, tusichukulie tu ni biashara unaona, yani tuone wanamuziki sasa
Ni kweli. Tujaribu tuiweke katika njia ambayo inaeleweka.
katika njia ambayo inaeleweka, waona.
Okay.
Kwa hivyo naweza kusema
Si wote wenye imani hiyo wanaingia kwa hiyo biashara.
ni kweli, ni kweli na kabisa, biashara biashara.
Hapo ndo wanaharibu. Ndio inakuwa biashara, inakuwa biashara, biashara kweli.
Na ningependa kuambia wanamuziki, hasa wale ambao wanaimba nyimbo za Injili,
Aha. Mm. Mhm.
wacha ya kwanza, nia ya kwanza iwe ni huduma, imtukuze Mungu. Kwa hivyo usiingie katika hii huduma sababu umeona Gloria ameuza nyimbo nyingi, amepata pesa, labda fulani amepata award akapata pesa, hata na mimi wacha ning'ang'ane. Amna, wacha iwe ya kwanza iwe ni kumtukuza Mungu, alafu yale mengine yafuate baadaye.
Aha. Meneja wako ni nani?
Meneja wangu, mimi naweza sema mume wangu ndiye tunafanya naye kazi pamoja.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo niseme yeye ndiye manager wangu kwa nyumba, pia kwa muziki.
Unajua nilikuwa sitaki kuuliza kwa nini mume wako ndio maneja wako. Ni wewe tueleze kwa sababu gani ukaamua yeye ndo awe kama mkurugenzi wako.
Kwa sababu na labda nisimuite manager as such, sababu well, unajua jina manager inakuja tu kwa sababu yeye sasa ndiye anasimamia
Mm. Ya anasimamia Gloria Muliro kama msanii. Yale masuala mengine si hatujui.
kabisa. Lakini sasa hii kazi niseme huduma tunaofanya kama jamii.
Okay. Na wengine wanasema mume wako kuwa kama mkurugenzi inaweza isifungue mambo mengi. Manake wengi wataona kama huyu yuko na mume wake, kwa hivyo atakuwa pale wanaangalia kuna uhusiano wao pamoja. Lakini ukiwa na mkurugenzi ambaye labda hayuko karibu, yuko kikazi, kibiashara, itakuwa tofauti. Wewe unaona vipi?
Kivyangu.
Mm.
Nafikiri mtu mzuri sana ambaye Mungu amenipatia, mtu ambaye kabisa amesababisha nikafika umbali huu ni mume wangu.
Mm. Mm.
Na hata kama nitafikiria labda nichukue mtu mwingine kando na yeye, yeye atabaki kuwa ndiye nguzo kubwa katika hii huduma, atabaki.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa sababu nimeona Mungu akimtumia kwa njia kubwa sana, na kusema kweli kama hangekuwa yeye, kama si Mungu kumtumia, singekuwa nimefika umbali huu.
Mhm. Aha. Ukurasa wa Facebook umeandika unatarajia. Ni kweli?
Natarajia mengi.
Natarajia, oh, tuseme mengi kama mtoto hivi.
Mengi. Mengi.
Natarajia, lakini kusema natarajia kuna maana nyingi. Kwa hivyo natarajia tu, natarajia.
Sasa ndio nimeweka hivyo. Okay. Kwa hivyo hivi karibuni utakuwa mama
Hivi karibuni nitakuwa mama.
na ndio utaendeleza huduma kwa kina mama na watoto na pamoja. Tukimalizia, si maswali ni mengi ambayo yanaulizwa katika ukurasa wa kitabu na katika Twitter kuwa kijana Willy Paul, nani alikuja na yeye na nani alimweka pale na nani anastahili kuwa mwenye ile nyimbo. Kuna siasa nyingi mimi sitaki kuziingilia, lakini labda utueleze wewe mwenyewe.
Kwa sababu umeuliza nitajibu, ingawa sikupenda kuzungumzia hao, maana nimezungumzia kwingi na nafikiri yanafaa kuwa tu mambo yamezikwa na 2012 yamesahaulika vile.
Kwingi.
Ingawa niseme namna hii, wimbo wa Stolia, Mungu alichagua watu waliofaa kufanya huo wimbo. Mungu alichagua Willy Paul, Mungu akachagua Gloria, na pamoja Mungu akawasaidia kwa njia zao tofauti kufanya ule wimbo ukawa vile ulivyokuwa. Kwa hivyo utukufu haumwendei yeyote. Mimi siwezi kusema wimbo yangu, siwezi kuwa na mabavu niseme yangu, amna. Mimi nasema hivi, utukufu unamrudia Mungu. Na kati yangu na Willy Paul hakuna wanasema beef, hakuna.
Hakuna bei.
Hakuna beef.
Aha. Ni vizuri yani watu wakiajua kwa kutoka kwako. Aha. Ukimalizia neno labda la mwisho, unaeleza nini watazamaji, wakina dada, wakina mama ambao labda wanakuangalia, wanataka kuwa kama wewe, zaidi ya wewe, unawaambia nini?
Naweza kuambia jambo la kwanza, lazima umjue Mungu. Kama unataka kuwa kama mimi, na ninaweza kuambia kila mtu usitake kuwa kama mimi, wala usitake kuwa kama binadamu yeyote, taka kuwa kama wewe tu, sababu unajua Mungu ametuumba tofauti. Ndio sababu Mungu aliniumba hivi nilivyo, akakuumba vile ulivyo tofauti. Kwa hivyo sioni kama ni sawa mtu afike mahali aseme nataka niwe kama, inamaanisha unamkosoa Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo kazi ya Mungu haina makosa, vile amekuumba ndivyo alitaka uwe.
Haina makosa.
Kile kipawa Mungu ameweka ndani yako ndicho alitaka uwe nacho na ukitumie kumtukuza. Kwa hivyo kama umegundua kipawa chako ni kipi, iwe ni uimbaji, iwe ni kuhubiri, iwe ni nini, simama katika hiyo line yako na utumike na uombe Mungu akusaidie, maana hakuna chochote kinawezekana bila Mungu kutusaidia. Kwa hivyo omba Mungu akusaidie.
Ni kweli.
Na ningependa kusema asanteni sana kwa kuni support. Wale marafiki zangu wote wa ukurasa wa uzo nawapenda sana. Asanteni sana kwa msaada wenu na kwa support yenu, na nashukuru Mungu. Na ninawaombea kwamba wale wote ambao labda wanang'ang'ana, wako katika ile hali ya kung'ang'ana kihuduma, ama mtu anasema niko na nyimbo sijui nitafanya namna gani, nataka nikwambie usiwe na haraka, subiri, subiri tu, sababu suluhisho liko na Mungu hutenda mambo kwa wakati. Kwa wakati.
Kwa wakati.
Hata mimi nimetoka mbali, nilianza kuimba kanda yangu ya kwanza ni record 205. Na mwaka huo watu hawakunijua, 206 watu hawakunijua. Kwa hivyo nilijifunza tu kusubiri na kutembea na Mungu na mpaka umbali nimefika.
Ni kweli.
Na pia ningependa kuwaambia kwamba kuna mambo mengi yanakuja. Kuna wimbo nime release juzi wa Follow, na kuna nyimbo zingine pia ziko jikoni zaja. Nitakuwa nazizindua hii April. Naamini Mungu tarehe 28 nitakuwa nazindua kanda nyingine mpya. Na kuna mambo mengi tu ambayo ninayaandaa, na kwa yoyote ambaye anaweza taka labda kujua habari za kuhusu huduma yangu na mambo ambayo yana matukio tofauti, ni njia rahisi tu. Unachukua simu unaandika kwa message Gloria Muliro, na unahakikisha umeispell vizuri Gloria Muliro kwa message.
Muliro. Aha.
Kisha andika kwa message unatuma kwa 5500 00.
5500. Aha.
Unatuma tu Gloria Muliro kwa 5500 na utakuwa unapata updates za matukio tofauti ambayo nitakuwa nayo katika huduma.
Usisahau kuwatolea nyimbo ya kuwa na amani wakati wa kupiga kura. Usisahau. Hilo ni ombi langu mimi naomba.
Kabisa. Kabisa, wa Kenya tuko watu moja. Tupendane, tuhubiri amani. Amani inaanza na wewe tu na mimi. Mimi nikiamua nataka tuwe na amani, mimi sitazua fujo.
Fujo.
Kwa hivyo wacheni tupende amani, tupendane na tupende Kenya na tuendelee pamoja.
XL Mashariki unaitazama na kama una swali zaidi hapo, ukurasa wa kitabu is vipi XL Mashariki, ukurasa wa Twitter unaweza mimina ukanieleza pia ni aje na maswali mawili matatu, kisha tutamimina hapo majibu yake.